Boy. Simba, are we together? Action.
Alo ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, karibuni. Huyu ni mtangazaji wenu Alobo_515 kutokea Marekani, na leo nipata na fursa sana kwa kuhoji msanii mkubwa sana Marekani nzima, kwa majina anaitiwa True Boy. Naendeleaje True Boy?
Poa tu.
Unaishi state gani aise?
Niko Des Moines.
Unaishi Des Moines?
Yeah.
Des Moines, Iowa?
Yeah.
Au the village de Des Moines?
Yeah, Des Moines, Iowa.
So True Boy kama True Boy, namna gani kakupanga hiyo jina au kwa nini unapenda kujiita True Boy?
Napenda kujiita kwa sababu ndio jina ambalo nilipendaga toka moyoni mwangu, nilikujiaga tu.
Wakati gani?
Mwaka 2018.
Na nani?
Yeah.
Ah, kitambo aise.
Yeah.
Sasa hivi True Boy, nyimbo gani ni wewe mwenyewe nyimbo yako ni unakuwa unapenda sana?
Nyimbo.
Favorite song.
Kuna Mama Don Arja. Kuna Baby Njonjo.
Baby Njoo.
Yeah, Baby Njonjo.
Na nyingine?
Nyingine kuna Mafanikio Sio Ajali.
Oh, hizo nyimbo tatu.
Yeah.
Basi tumie like nyimbo yako moja unapenda kuimba, yenye unapendaka sana moyoni.
Nyimbo ninapenda. Inapenda tu.
Kwa hizo tatu.
Baby Njon, Njon, Njo, Baby Njon. Asa waonesha alichokupa mama. Baby Njon, Njon, Njo, Baby Njon.
Baby
Asa waonesha alichokupa mama.
ataone licho
Ulivyoumbika baby, utadhani malaika.
baby
Nikikuona baby, nikidhani siku zimetimia. Nikikuona baby, natamani kulamba asali. Nikikuona baby, nahisi kula pilipili. Kumbuka Jumapili, umenifundisha michezo ya ngwichi ngwichi.
True Boy kama True Boy. Ah, mtoto na maneno mazito sana I say.
Yeah.
True Boy kama True Boy. Watu wengi kitambo watu walisema kama True Boy unatia mziki wa kuchekesha. Lakini kwa sasa miaka imeshabadilika na mimi niko kwenye industry zaidi ya miaka hata 4 au 5. Muziki yako inabadilika, style yako imeshabadilika.
Ndio.
Au watu wenye wanazidi kusema eti True Boy anaimba muziki wa kuchekesha, utawaambia kitu gani kwenye Alobo Vibes TV? Angalia kule wakutazame vizuri.
Yeah, najua hivyo. Najua kila mtu anajiuliza hicho ni kwa nini. Unajua siku zote siwezi kuingia kwenye zizi la farasi na ilikuwa mimi ni punda. Unajua namaanisha nini? Siwezi kuingilia kikundi cha watu wananicheka na wakati mimi ni mpambanaji kwenye kazi yangu.
Unaona maanisha?
Yeah.
So utamwambia kitu kia rahisi utawaambia
Ukiona cha kuambia ni kwamba ukiona nyanya amezeeka, jua kakwepa mishali nyingi.
ndio.
Kwa hivyo ukiona mimi naanza kujua kuimba vizuri, jua nimeshasemwa sana, hiyo ni baba waishi.
Akubabaishi. Yaani unamwambia True Boy yeye mwenyewe anasema hata waongee hata waseme kazi wanayo.
Yeah. Havina akilini mwangu hivyo. Yeah, kazi kwa wote.
Kazi kwao. True Boy kama True Boy. Unajua hapa Marekani kupata collaboration na wasanii wakubwa ni vigumu sana. Kama vile wewe True Boy, msanii gani unapenda kupiga naye collaboration?
Kwa sasa hakuna kweli.
Hakuna hata msanii wowote?
Hakuna.
Kwa nini?
Labda washikaji wangu tu wenye najua.
Unajua nani washikaji wako?
Kuna Gaston.
Gaston,
Yeah. Kuna kina Jesh Classic.
Jazz Classic.
Yeah, yuko Kentucky. Ana hapa. Yeah, kuna Igwe Joseph hapa.
Sasa vipi au Igo Joseph?
Yeah.
Kwa nini Igo Joseph?
Yeah, Igwe Joseph ni mwelewa kwa kuimba na najua mtu yuko kwenye nyakati fulani, naweza nikamsaidia kwa kutoa hiki kitu.
Ndio. Ndio. Ah, nafurahi sana kusikia hivyo. True Boy kama True Boy, naamini kwa sasa industry ni vigumu sana.
Yeah.
Industry ni tunaishi hapa Marekani, wasanii wengi wanalalamika eti hakuna support, hakuna nini. True Boy kama True Boy, kipi kinakutia tofauti na wasanii wengine?
Tofauti niko hapa ni nyota.
Nyota.
Nyota ya.
Tueleweshe una nyota gani?
Mimi nyota yangu iko hivi, hata nikikohoa hapa kila mtu atapenda.
Kijana, hiyo nyota ni ya madawa ni ya nini?
Sio dawa, ni kujikubali tu, ni kujitoa mwanga kwamba nafanya kitu ili mtu mwingine afurahi. Nafanya kitu najua hiki kitu kitanifaidisha kesho fulani na kitanipa manufaa fulani.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Yaani tofauti wa True Boy na wasanii wengine ni nyota. Ana nyota ya kufurahisha watu, pia ana nyota ya watu kupenda kitu chake.
Ni nyota. Ndio.
Sasa True Boy kama True Boy, naamini kwa sasa nyimbo zako nyingi sana ni za mapenzi.
Mapenzi tena nyimbo zako ni za wewe kufanya nini? Kujituma katika kimaisha.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi, je, uko mahusiano au uko wapi? Angalia watazamaji wa Alobo Vibes TV, waangalie wako na kuona.
Kwa sasa hivi niseme kiukweli, njiwa wangu amenitoroka.
Njia wako.
Yaani njiwa mwenye alikuwa kwenye tundu hayupo, ameshaenda.
Njia njo nini?
Njiwa namaanisha mwenza wangu, babu wangu wa kushoto, mwanamke nilikuwa naye kwenye mahusiano.
Tufafanue. Oh, ameondoka. Kaondoka wapi?
Ameondoka. Kwa hiyo nimeachana naye tu maana alinizuia nisifanye kazi yangu ya muziki. Sasa ni kitu ambacho nikifeel moyoni mwangu, nikamwambia bwana, bora tuachane kwanza.
Sasa inamaanisha True Boy kama True Boy, njia yako ulikuwa unapenda eti usiendelee kama kuwa msanii wa burudani.
Yeah, nisiendelee kutoa music, yani focus na love tu in time, but sometime love ukiendekeza sana umeharibu madini.
Rudilia kwa jinsi unavyosema hapo.
Sometime ukiendekeza love sana umeharibu madini.
Ndio. Madini
Yaani hauwezi ukafanikiwa hata kwa kifedha, kimaisha, kinini, ukiendekeza mapenzi sana kimaisha.
kimaisha.
Yeah.
Na pia na kuhusiana na muziki zako wengine walikuwa wanaongelea kuhusiana na watu kupiga kazi. Na najua ulipiga collaboration na MG ila kuhusiana na kila mafanikio.
Mafanikio sio aja. Ndio.
Yeah. So kwa sasa hivi uko mpengele gani katika mafanikio ya maisha yako?
Maisha niseme kwamba nimepiga hatua nyingine. Nimetoka kwenye matope ndo nimeenda kwenye kuoshwa sasa.
Umetoka kwenye matope ndio umeenda kwenye kuosha. Unamaanisha aje? Unajua
Yaani nimetoka kwenye kuchekwa ndo naenda sehemu nzuri ya kutakata.
sehemu nzuri. So namaanisha katika maisha inabidi watu wapambane, hata kama utachekewa kipindi cha kwanza, pambana tu.
Yeah, we pambana tu. Never give up. Focus it.
Never give up, focus. Rudia tena kwa Kiingereza hiyo kauli.
Never give up, focus.
True Boy, True Boy kama True Boy. Najua kuna mshikaji wangu pale anitiwa Nelly wangu. Anasemaka eti hakuna msanii mwingine kama Nelly, kama True Boy mwenye mimi napendaka. Kwa hiyo kauli ya Nelly utamwambia kitu gani hapa mbele ya watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Yeye nimpe kwanza shukurani kwa kunipromote. Japokuwa tunabebanaga hivi na hivi mimi na yeye.
Mnavivana?
Tu watu wabebana.
Ndio.
Unajua. Namwambiliaga inbox, wewe ni mnafiki. Message zake ninazo hapa.
Unamwambia yani
Namwambia bro, unajifanya una support kumbe ni unafiki.
kiaje?
Unajua mtu anaweza kapromote mtu
Ndio.
ili uende mbali. Mwingine anaweza kapromote mtu ili ufanye nini? Waone kama apate followers kupitia ule mtu.
Ndio.
Ndio ile kwamba unasemaga uwezi enda kulima shamba kwenye hakuna mbolea.
Kijana na mafumbo aise.
Yeah. If you imagine uende ulime tu na hujapata hata kitu, unaona utafurahi kupata hiyo shamba kweli? Utamwona unauzisha, yeah.
Haiwezekani. Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
So wewe unasema tu mambo mafumbo. Yeye ni mnafiki aje? Anisha kushusha brandi, labda anisha kutukana.
Yeye hajanitukana ila kupost anavyopost. Unajua mtu mbele kufanya kitu anauliza mtu.
Uangalie kuna mbele.
Huwa anauliza mtu, na post kitu sababu ya nufaa fulani, na sasa yeye anapost vile vitu ambavyo pale ninapokosea mimi ndio anaenda kupost.
So njoo na pale kuna kosa, njoo kuna
Yani nikibonga kitu fulani anaenda kupost pale.
Nelly kama Nelly.
Yeah. Yani yeye ni kama bomu imejiseti pale.
Kama nini?
Bomu.
Bomu, yeye ni bomu.
Yeah. Yani tuseme namaanisha kwamba uhuru wa wafungwa uko mikononi ya watu walio vitani. Unaelewa kile namaanisha?
Sielewi yani, mimi hapa nieleweshe.
Naelewa, ngoja nikueleweshe. Namaanisha muziki wetu uko mikononi mwake.
Oh, muziki wetu.
Yeah, yani yeye atake atusapoti, atake asitusapoti. Ndio maana uhuru wa wafungwa uko mikononi ya watu walio vitani.
Ndio.
Maana wafungwa, yani watu wenye wako vitani wakishinda nao wafungwa wamefanya nini? Wamepona.
Umepona.
Ndio hivyo uhuru wa wafungwa kwa watu wenye
Yeah, ila kuna baadhi ya watu wengi sana wanazidi kumpongeza eti yeye ndio anasukuma sanaa ya Marekani. Eti sanaa ya Marekani ilikuwa iko kimya sana.
Yeah, ndio anasukuma, lakini tuseme sio kwa ubaya.
Sio kwa baya.
Yeah, sio kwa ubaya. Sometime anasukuma, sometime asukumi.
Nasukuma.
Yaani anachukua hata vile ambavyo havistahili kupostiwa na posti pale.
Oh, kama vitu gani vya stahili kupostiwa kwenye account yake?
Mimi siwezi kumshauri. Ndio ile anasema uweze kumshauri nyanya sale ni tamu kuliko ndizi, unadhani atakuelewa? Hawezi akuelewa.
Kijana, yani una mafambo yani sijui kama kichwa chako mnajaa nini aise, ni kama Google vile.
Mimi
True Boy kama True Boy, kuna kipindi ulitoa albamu yako First EP of Love.
yeah.
Na hivi nishakuwa kitambo sana. Watu wengi walilalamika eti True Boy kapotea. Sasa hapa tunakupa na fursa ya wewe kuwaambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, yani True Boy ulikuwa uko wapi na pia mazingira yalikuwa kwaje kwa wewe kupotea kitambo kwenye industry yetu ya Marekani
Mimi nilipotea, nilikuwa busy na school.
na masomo.
Yeah.
Unajua mbele ya kujenga nyumba ni kutafuta msingi kwanza. Ni kwanza msingi.
Ndio.
Kesho kutwa ile uje fuatilia maana. Na mbele ya elimu ni kufanya nini kwanza? Kufocus na kusoma ndio namaanisha.
Focus.
Sasa nilikuwa busy na school, baada ya miezi mingapi sasa hivi niko fresh. Kila kitu nishafanikisha. Nachotegemea hapa ni nyimbo kila wiki.
Kila wiki.
Yeah.
So True Boy kama True Boy, kwa sasa hivi unaandaa nyimbo ngapi kwenye file? Nyimbo ngapi?
Kwenye faili naandaa nyimbo 5.
Nyimbo 5. Yaani hivyo wiki 5, yani watu walali kwenye YouTube.
Yani unashinda unaamka asubuhi kwenda kutoka kukojoa kurudia unakuta iko YouTube ishabandikwa. Yeah.
True Boy kama True Boy. Katika kati ya mapenzi na kati ya pesa, kipi kia muhimu sana katika maisha yako?
Mimi napenda mapenzi kuliko kula. Maana mpenzi naweza kupata mpenzi, pesa tunaweza tukatafuta sio wote. Niko na mpenzi, napenda mpenzi wangu, mapenzi man
Unapenda mapenzi kuzidia pesa.
kuliko pesa ya.
Ila wengine wanalalamika eti pesa inanunua mapenzi.
Pesa inanunua mapenzi, lakini sio kila mwanamke ananunua kwa mapenzi. Kipesa.
Yaani anaona maneno mazito sana ise.
Ndio.
True Boy kama True Boy, neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, pia na sehemu gani ni unaweza kupatikana kwenye mtandao ya kijamii?
Mimi niko tu YouTube. Maybe ukitaka kuniona sana tafuta check WhatsApp. Unaona? Ila uwe na muda wako kamili. Juu kila kitu ni time huko Marekani. Yeah.
Kila kitu ni time.
Yeah. Kwa hivyo hauna time, forget about me. Yeah.
Done. Na maneno mazito.
Yeah, I know.
So kwenye ulisema kwenye YouTube wanaweza kutafuta kwa jina la True Boy.
Yeah, True Boy.
Vipi kwenye Instagram na Facebook?
Instagram kuna jina nibadilisha na Instagram mbili.
Tuambie majina ili watazamaji wanaweza kutafuta.
Ya kwanza inaitwa Miss True Boy.
Na Miss True Boy na Miss Kilozo.
Mengine inaitwa Miss Kilozo. So na zote na sometimes nazitumikishaga mood yangu ikiwa vizuri naingia kwenye ile ya Miss True Boy.
True Boy.
Nikiwa na vibe ya kuimba lakini sina vibe ya kuimba naingia kwenye Miss Kilozo.
Yeah. Oh, na maisha kwa na account ya biashara na account ya personal kivile.
Ya, kuna account ya kushauri watu na account ya music.
Music. Oh, nafurahi sana kusikia hivyo True Boy.
Ndio.
Naona hapo unangangaa sana hiyo chain, sijui. Tuambie hiyo style yani. Ndio mara kwanza kuona unavaa chain ya kuangaa na pia na hiyo saa, vitu vyote ni vya kuangangaa. Uligharamia ngapi True Boy?
Siwezi kusema sana.
Lakini tuambie tutoboa siri.
Kuku la sawa sana mdomo wake, tuseme hiki. Ya, na unakwambia mafumbo kuku la sawa sana mdomo wake inamaanisha nilipata taki ile kidogo wangu $200 nikaenda kununua.
Tuambie basi hiyo ni bei ngapi aise?
Hii ni $50 tu.
Hiyo mkaba yani mkaba na tisha aise.
Mkanda au mkanda isikupige mkwala hii. 200. Isikupige mkwala.
Yaani hivyo mimi nilizania kama ni 2000 aise.
Kuona. Yaani hivyo vya mikwala vilikuwa zamani, lakini kwa sasa I'm serious for speaking everything. Yeah.
True Boy unaongea Kiingereza. Hata kwa tu True Boy inabidi kwa tuongee kwa Kiingereza kidogo.
No, bro, I got to forget about to speak English. I'm trying, bro.
True Boy kama True Boy unapiga Kiingereza aise, nafurahi sana kusikia hivyo.
Yeah.
Vipi cheni ni ngapi?
Sheni hii nimenunua $30 tu.
30.
Yeah.
Yaani hivi unatulia tu, hakuna tena malaki
Sina stress. Sio hii sheni moja, na sheni nyingi sana.
Oh. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Yeah.
Ila watazamaji wa Alobo Vibes TV, hapa nilikuwa napiga exclusive kidogo na msanii wetu True Boy kutokea Des Moines, Iowa. Pia alikuwa ako busy na shule. Watu wengi waliuliza eti True Boy amepotea, kumbe alikuwa busy na shule, hivi anarudia sasa kuwaburudisha. Anyway, msahau kumcheki kwenye YouTube jinsi alivyosema nitoka kwa jina True Boy, hivi anaandaa yake nyimbo ziko nakuja soon.
Yo, what's up, guys? My name is True Boy. I live in Des Moines, Iowa, but I'm singer. I'm singing the song. But welcome to YouTube channel by Alobo Vibe. Subscribe, like, comment, share with your friend. Thank you so much for listening to me.
Na please usisahau kusubscribe kwenye Alobo Vibes TV na kucomment na kushare ili watu wazidi kuangalia video na wazidi kujua habari tofauti mbalimbali. See you, it's your boy Alobo Vibe.